Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Elizabeth.
Karibu sana Elizabeth.
Ni wiki hii mama yangu alikuwepo anaumwa mguu.
Ndio. Aha.
Mguu wa kushoto kwenye kisigino unapanda panda hapo.
Ndio.
Ulikuwa unauma afu ulikuwa umevimba sana.
Aha.
Hawezi hata kutembea, anachechemea.
Aha.
Alisumbuliwa kwa muda kama wa wiki 3.
Wiki 3.
Ndiyo.
Aha.
Nikawa nimempa tu ushuhuda kidogo, nikamwambia kuna siku fulani kuna mdada tunasali naye alitoa ushuhuda kwa ajili ya mama yake, yupo Tabora.
Aha.
Alikuwa anaumwa, lakini walivyompigia simu baba akaombewa na alipokea uponyaji huko huko akiwa Tabora. Basi wakawa baba wamekupigia, ukafanyia maombi, ukamwombea mama.
Ndio. Aha.
Ulivyomwombea kesho yake akaamka mguu hauumi.
Mguu hauumi.
Ndio, afu umeanza kunyauka maana ulivimba sana.
Ulikuwa unavimba sana.
Ndio, na siku ya pili ule uvimbe ukanyauka, ile ngozi ya juu ikaanza kutoka ile.
Ukanyauka. Aha.
Kwa hiyo sasa hivi anatembea vizuri na ana afya njema na
Pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Anatembea vizuri na afya njema. Alikuwa atembea vizuri, mguu umevimba. Baada tu ya maombi hapo hapo anatembea na ule uvimbe umeisha. Shida yako ni ipi ambayo Yesu hawezi kuiondoa?
mwingine.
Karibu sana, karibu.
Nilikuwepo na madeni yasiyoisha.
Aha.
Yalinisumbua kwa muda mrefu pia, wakati bado sijafika mahali sahihi.
Aha.
Nilipofika mahali hapa, baba na mama wote niliwashirikisha. Mliniombea sana. Kwa kweli namshukuru Mungu, madeni yameisha.
Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Na mdogo wangu wa mwisho alikuwa na tatizo tu ghafla ya kupungukiwa na damu.
Eh. Aha.
Tulienda, alipelekwa hospitali kule Singida lakini ilishindikana.
Aha.
Tukafata utaratibu vizuri wa kutumia vitu vya kuongeza damu pamoja na dawa hospitalini na matibabu yote ikashindikana.
Aha. Dawa za hospitalini ikashindikana.
Ikashindikana. Ndio.
Aha.
Nikamwambia mama, basi msafirishe aje tu huku.
Eh. Apande gari aje Dodoma.
Ndio aje.
Aha.
Ndio baba, tena ilikuwepo siku ya Jumapili, alipanda gari la asubuhi, alipofika hapa nikaambia apitilize ibadani.
Eh. Aha.
Wakati wa maombi ukasema kuna mtu mmoja namuona yuko mahali hapa, damu yake ni 6-7.
6-7 Kwa wakati wa maombi.
Ndio. Ndio.
Aha.
Sasa alikuwepo kasimama akapiga kelele akaanguka.
Aha.
Kwa uka umemwombea baba.
Aha.
Kutoka hapo na kwenye masomo yake, yani wakikaribia tu kufanya mitihani ndio.
Alikuwa anasoma kipindi hicho. Aha.
Anapata hiyo changamoto ya kuumwa, alafu mwisho wa siku matokeo yake yanakuwa mabaya.
Aha.
Kwa hiyo alipotoka huko akawa akapokea uponyaji, na alivyorudi karudi siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ni mtihani, na alifanya vizuri.
Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri.
Ushuhuda wangu mwingine, nilikuwepo na uvimbe kwenye ziwa la kulia.
Ah, uvimbe kwenye ziwa la kulia. Kulia, ehe.
Nikamshirikisha kwanza, nikaanza nikamshirikisha mama, nikamshirikisha na baba.
Kwa sababu mama tu hata baba nimshirikishe tu. Ehe.
Ndio. Baba naye ukaniombea, mkaniombea wote. Baba, namshukuru Mungu, nimepona kabisa, mimi ni mzima kabisa.
Uvimbe umetoka?
Umeisha, sijatumia dawa yoyote.
Umeisha kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna cha uvimbe, yuko Yesu anaponya.
Oh yes.
Uvimbe